Anataka kutengeneza na Mungu anataka badilisha maisha yako.
God wanna help you. God wanna help your life and change your life.
Kuna hali kwa maisha yako na unaiona, unaijua, unaiona, unaijua.
God wanna change your life. You know it. You see it.
Hatujafunga ibada, hatujafunga ibada.
Mungu wa mbinguni.
We haven't
Neema bado iko,
the grace is
Tendo la Yesu Kristo.
neema bado iko, neema bado iko, neema bado iko, neema bado iko, neema ya Yesu bado iko, neema ya Baba bado iko.
the grace the grace the grace is alive. The grace is the grace of God is there. Amen.
Oh Yesu Baba. Baba Yesu.
Mungu anataka kutenganisha na kile kitu kinakusumbua kile.
Yesu.
God wanna separate you with that thing that is troubling you.
Mungu anataka kutenganisha na vile vinakusumbua.
God wanna separate you with that thing that troubles you.
Wachawi leo hawako wanaturoga tu, wanapenda na sisi tukuwe warozi.
Witches today, they are not bewitching us only. They also wanna ask to be witches.
Wachawi hawaturogi tu.
They are not bewitching us only.
Hii ndio message Mungu anatupatia kwa leo.
This is the message that God gave us. Today, witches, they want to make us to be witches.
Walozi wanapenda watufanyia sie tukuwe wachawi. Mara ngapi kuna lota na wewe?
I know you dream.
Mara ngapi wanapenda kukutumikisha?
How many times they want to use you?
Leo ni siku yako, leo ni siku yako.
This is your day. This is your day.
Today is your day.
Today is your day.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Leo ni siku yako, leo ni siku yako.
Today is your day. Today is your day.
Kwenda kuwafumu.
To go to witch doctors long time ago, people used to go so they can get help.
Zamani watu walikuwa wanaenda wapate msaada, lakini leo ukienda kwa wachawi, wafumu, hawatakupa dawa tu, bako wanakupatia na mlozi kusaidia na wanakufanya mchawi pasipo wewe kujua.
But today, when you go to witch doctors, they won't give you medicine. They also give you they help you. And they want to
Wewe ndiwe Mungu.
Uko mkanisa
Wewe ndiwe Mungu.
here in the church.
wala mahali kote kwenye uko, Roho Bwana anakutafuta, anapenda akusafishe tena.
Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu.
Leo ni siku yako, ni siku ya ufungulivu.
Today is your day. Today is the day of deliverance.
Ninakusihi sasa, Roho wa Bwana yuko hapa, Mungu yuko hapa.
I ask you, the Spirit of God is here. God is here.
Ale, kimbia njoo huku mbele, kimbia njoo huku mbele, fanya mbio kuya huku mbele. Kuna maombi special kwa ajili yako, kuna maombi special kwa ajili yako.
There is a special prayer for you. There is a special prayer.
Kuya huku mbele, kuna shida huku unapitia ndani, kuna magumu kunapitia ndani na mtu hajui, lakini Mungu anaijua.
Come in front. There is something you go through. There is a problem you are going through. And no one knows. But God knows it.
Mungu, leo ni siku yako.
Today is your day.
Nasema leo ni siku yako, nasema leo ni siku yako.
Today is your day. Today is your day.
Mungu anataka kutengeneze.
God wanna
Ile dhambi itakuaibisha, utaaibika, nakwambia.
that sin will put you on shame. You will be ashamed.
Ile dhambi itakuaibisha, utaaibika.
That sin will put you on shame. You will be ashamed.
Mungu anapenda usiaibike kesho na ukose mbingu.
God wants. So you mustn't be ashamed tomorrow.
Karibu huku mbele, kuna maombi kwa ajili yako, kuna maombi kwa ajili yako.
You are welcome. There is a special prayer. There is a special prayer.
Kuna shida mu maisha yako ambayo shetani ametia ndani yako na Mungu anataka kuiondoa leo.
There is a problem in your life that the enemy has put. And God wanna remove it.
Kuna kitu kinasimama ndoa yako, kuna hali imesimama ndoa yako ambayo ni adui ametia.
There is something in your marriage. There is something standing in your marriage that is the enemy put.
Mungu anapenda aiondoe leo.
God, He wants to remove it.
Presence ya Bwana inatembea mkutano.
The presence of God is here.
Baba, nakushukuru.
Baba Yesu, Mungu wa mbinguni, nani kama na wewe?
Presence yako iko hapa ya nguvu sana. Kuya huku mbele, kuya, fanya mbio, ni wewe. Tunasema ni wewe.
Come in front.
Mungu anasema ni wewe, ni wewe, ni wewe,
God said that is you. Is you.
Nani kama wewe?
ni wewe. Mungu atakutosha kitu fulani maisha yako, na maisha yako itakuwa huru, na maisha yako itakuwa na utukufu.
God wanna remove something from your life. And your life will be your life will be
Mahali kote unatufuata, kama ni wewe, Mungu atakugusa kote kwenye huko.
whenever you follow, if it's you, God will touch you.
Mkono wa Mungu haiko mfupi.
Whenever you are, the hand of God is not short.
Presence ya Bwana itakugusa, itakusepare.
The presence of God will touch you. Will separate you.
Ee Yesu, gusa watu wako, tengeneza watu wako.
Oh Jesus, touch your people. Touch your people.
Tunakataa kuchokea bure, tunakataa kuchokea bure, tunakataa kusumbukia bure.
We refuse to get tired for nothing. We refuse to get tired for nothing. We refuse to suffer for nothing.
Acha Baba watu wako wabadilike, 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 wabadilike.
Lord, touch your people. Let your people change. Let your people be changed. Let your people be changed.
Au nom puissant de Jésus.
In the name of Jesus.
Ni wewe Mungu atakugusa.
You are the one that God wanna touch.
Unajua très bien, unajua très bien ya kwamba Nguvu za giza mfamilia zenu ni mingi sana, lakini uko nazikalia.
You know very well. You know There is too much power of darkness here, but you are sitting on it.
Asema familia yetu isiaibike, heri niaibike mimi kwa utukufu wa Yesu.
And my family not to be ashamed. Amen.
Unajua kweli ya kwamba shida mfamilia yenu, watu hawaolewaki, watu hawazalake, watu hawaendeleaki, ni hewa ya familia, lakini wakatala kwa ajili ya familia yangu siwezi na nitetea.
You know very well that the problem in your family, people don't get married, people don't give birth, people don't go anywhere. It's a spirit that is in the family, but you refuse because your family. I cannot, I'm standing for my family.
Mungu anataka kuniaibisha. Karibu kumbele tunakuomba.
Welcome in prayer, welcome in front.
Kuingia kukanisa haiyatufanya kuingia mbingu. Kuingia mkanisa haiko ndio kuingia kumbingu,
To go in, to enter church is not to enter heaven,
lakini kuna ukiingia ndani ya Yesu, mbingu iko wazi kwa ajili yako.
but it's to enter in Jesus. Heaven is open for you.
Presence ya Bwana iko hapa mahali hapa, na kama uko pale haukukuya
And if you are there, you never come.
na message ilikuwa yako, na message ilikuwa yako, na message ilikuwa yako, na kama uko hapa na unajua message ilikuwa yako na unafunga roho,
And this message was yours. And this your message is yours. And this message is yours. If you are here and you know the message is yours, but you're closing your heart,
Mungu anatumikaka na wakati.
God work with time.
Neema ya leo ni kwa siku ya leo.
The grace of today is just for today.
Usinitafute mu wiki tatu mwezi mchungaji, nitakwambia neema ya ile siku ilipitaka ile siku.
Don't look for me in the week. I will tell you the grace of that day has passed.
Niko mtumishi wa Mungu lakini siko Yesu mie.
I am a servant of God, but I'm not Jesus.
Niko mtumishi wa Mungu lakini siko Mungu mie.
I am a servant of God, but I'm not God.
Mungu uko tayari wakati wote, lakini sisi watumishi wa Mungu tunatembea na wakati wa Mungu.
God is ready anytime. But us servants of God, we work according to the time of God.
Get ready now. Nyosha mikono yako juu.
Lift up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
Lift up your hand.
Kuna neema kwa ajili yako. Bwana, unajua watoto wako wako hapa, kila mtu na shida tofauti. Presence ya Mungu iko nguvu mahali hapa. Kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Mashemasi msimame kule nyuma. Baba, ulileta leo mtumishi wako ambaye alishinda uchawi. Na leo ndani ya kanisa tunatangaza ya kwamba mpango wote mbaya kwa ajili ya uchawi leo uvunjike sahihi kwa madhabahu ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mpango wote mbaya juu ya uchawi alivunjika katika. Baba, ulisema neno lako liko na uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Acha ingie katikati mahali kwenye Baba, ndani yenye paliingia mtu na uchawi. Acha tena leo neno la asubuhi ya leo liingie sasa, liingie sasa. Ale, ale, ale. Bwana achanisha, Baba tenganisha hali yote ya hewa ambayo inafunga watu wako. 1, 2, 3, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Ale funguka, ale funguka, ale funguka, ale funguka. Au nom puissant de Jésus, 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 au nom puissant de Jésus. Kuna mamlaka ambayo inashuka, kuna mamlaka ambayo inatembea, kuna mamlaka ambayo inapasua njia. Baba, pasua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo tembea, uwezo tembea, uwezo tembea, mamlaka tembea, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yote ya uchawi, nguvu yote ya ulozi, nguvu yote ilitoka kwa shetani, ninakutangazia asubuhi ya leo, Yesu yuko mahali hapa. Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Na Yesu hayawahi kushindwa. Kwa kazi ya msalaba akasema yote yamekwisha, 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 yamekwisha. Yes, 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 Ya familia yenu, wewe umeingia ndani ya familia ya watoto wa Mungu. Familia yote yale madhabahu haiko ya kwako, wewe hauko mwa ile madhabahu. Wewe umeingia tayari, umekuwa ndani ya kizazi cha Abraham, Isaka na Yakobo. Ile hewa yote ya familia yako ambayo inafunga maisha yako, ambayo inafunga maendeleo yako, ambayo inafunga ndoa yako, nimesimama saa hii asubuhi kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza moja, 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 mbili, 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 mbili. Alifunguka, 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 alifunguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Funguka na uwe huru. Baba, nalunguza na choma uchawi wote mahali hapa. Umenituma hapa ukasema, Bwana, uchawi hautasimama mahali hapa. Hauwezi, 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 hauwezi. I refuse. Nakataa. Mahali hapa umetawala. Mahali hapa Yesu tunatawale. Nakataa kwa jina la Yesu. Be free. In the mighty name of Jesus. Be free. In the mighty name of Jesus. Baba wa uwezo, ninalunguza, nalunguza, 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 navichoma na herizi, navichoma, naichoma na vichoma vya usiku vya kulishwa na vichoma, na vilunguza, na vilunguza. Au nom puissant de Jésus, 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 au nom puissant de Jésus. Jésus, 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 Jésus. Madhabahu yote ambayo imetengenezwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Moto Bwana, Baba wa uwezo, kula, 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 kula. One, two, three, in the name of Jesus. Baba, ninaharibu kazi yote ya shetani. Nina hiki chombo chako hiki. Baba, natumika. Naharibisha, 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 naharibisha. Lungula, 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 lungula. Moto wa Bwana, moto wa Yesu, moto wa Bwana. Kamata control Baba, kamata control Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kule kote nyuma, nyosha mikono yako mbinguni, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, niko hapa, nakamata uamuzi kupitia neno la leo, nakamata uamuzi, nakamata uamuzi. I take a new decision. Nakamata uamuzi ya kukusogelea Baba, naacha dunia, nakatala dunia na mambo yake yote, na mambo yake yote, na mambo yake yote. Naacha dunia, nakatala dunia, nataka wewe, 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 wewe.
Iko juu yako. Neema, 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 neema. Shetani anataka kukuaibisha. Fungua macho, mahubiri ya leo ni kwa ajili yako. Simama fasi moja. Shetani anapenda akuaibishe. Mama, nyosha mkono. Neema yako, tuliongea na huko telefoni, akasema juu ya umani, akasema juu ya neema yako. Na kufurahia yako na nakupenda sana. Lakini kama siku unafanya huduma ya Mungu usibarikiwe. Unajua vipi? Na labda kinani anajua, labda Mungu alitia huyu mama mnyumba yako juu aende kukulamusha. Adui wako mkubwa ni mwanadamu. Kuna kitu unataka kuona kwa wanadamu, lakini kama haukioni haubarikiwi. Mwanadamu ataendelea kuvunja moyo kila wakati. Biblia inasema inua macho yako. Nitainua macho yangu juu ya milima. Msaada wako hautoki ndani ya wanadamu, unatoka juu ya milima. Uko tayari? Mungu anataka kurestore. Close your eyes. There is a grace for you this morning. Get ready to receive. Get ready to receive. Get ready, get ready, get ready, get ready. Kuwa tayari, get ready to receive. Yes, get ready to receive. Get ready to receive. God is about to pour another anointing over you that people will look at you, they won't believe it. Yes, God is about to take you from dimension to dimension, from glory to glory. Anything that was blocking you, I destroy it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. There is a power that is moving over you. There is an anointing that is moving over you. Iko inakata kamba zote ambazo zimefungwa na adui. Upako wa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Yenye unahitaji ni upako tu wa Bwana, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu tembea ndani yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Power.
Kwa jina la Yesu.
Baba, tia nguvu huyu mama.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwanadamu asikupunguzie njia.
Au nom tout puissant de Jésus.
Mwanadamu asikupunguzie njia.
Kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea nguvu, pokea uwezo wa kusimama tena na kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako. Lift up your hands.
Kwa jina.
Tutaomba 14 jours inakuya, message imetoka hapa. Chupa yenyewe balikuwekaka ndani itapasuka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Message imetoka hapa. Mwale every bottle where they put you, ile chupa itapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Everywhere they have put you, that bottle is going to be broken. Are you ready?
Yes.
Say, Lord Jesus, I love you. I love you, Lord, more than anything. Baba, nakupenda zaidi ya kila kitu. Kama uyafikaka munivu ya kumpenda Yesu zaidi au yaokokaka unakia kutoka kanisa. Inabidi kuona vitu vya dunia kama ni kawaida. Kama hauyaokoka au yaonaka kumpenda Mungu zaidi ya vitu. Ungekuwa unakia mkanisa juu Mungu akubariki, hauyaokoka bado. The joy of the Lord, it is your strength. La joie de l'Éternel, c'est votre force. C'est votre force. Mungu akifurahi, maisha yako itacheka. La joie de l'Éternel, c'est votre force. Sema asante Yesu. Say thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Ujumbe wa leo ilikuwa ni yangu. Sema ilikuwa ni yangu. Sema ilikuwa ni yangu. Say the message of today was my same message. Lift up your hands to pray for mjakazi wa Mungu. Kuhubiri ujumbe hii sio rahisi. Sie wengine tuko na vita sana hapa Durban, tuko tunagusa juu ya uchawi tu. Bachawi habapendi msemele habari. Tembea makanisa zote hapa Durban, uangalie ni makanisa ngapi ziko zinahubiri wachawi wazi, hawahubiri tena. Mwache zambi kwa kuficha ficha. Zambi gani? Taya jambi na jina yake. Njoo watu wasikie boga wa Mungu. Kama ni mzinifu na tawala wa Mungu, taya. Ne leo kwa sababu gani wazee wa kanisa wenyewe ni wachawi? Ba mama pastor Bacha na kanisa na biro tena jua huyu mama pastor ni mchawi. Na hakuna mwanasema tupende tu mihali. Tuogopa mwanadamu hadi lini? Kama tunapigwa vita hapa leo kwa sababu tuko tunabagusa. Tunaambia mwe balozi hamtapumzika kama GILIGALI kwa hapa. Tunamaliza 14 jours, tunaingia ku 21 jours. Fire to fire. Haleluya. Nani alikuwa anajua kama GILIGALI tutafika mu nombre ya leo? Haiko mimi nileta hii nombre. Hii ndio ingepasha kuwa zamani. Mebachawi banakomesha kanisa amani. Mungu ananiambia sema kanisa walikokotaka walipelekaka mbali wakaifunga. Mwende mrekipele kanisa. Ile kanisa iko na utukufu mkubwa sana. Haleluya. Amen. Amen. Maisha yako ni sio yako, ikatale kabisa, ikatale, ikatale. Mama alikuwa naomba nikasema sikuwa pale ningesema hata naye. Nilikuwa niko pale niko mchungaji nikasema mama badilisha maombi. Hapana kusema mama ruhusu walozi waniroge niingie mbinguni. Sema hapana. Ndio maana ulipata mlango wa kuingia. Ningemwambia mie tutapambana na mwenda washinda na sita nafasi na ndakuwa ushuhuda tu. Hatutapata hata sekunda hata moja. Ni moto kwa moto. Bale watu kibatia muda kidogo. Tuliwaona mnyumba yangu, niliwaona wale watu. Ni watu wengine sana. Ndio maana akwe rafiki yangu, samani kusema hivi, akwe hata mamangu alinizalaka. Mama nikikutana kwa mwele ulimwengu, sitakuchukia kitakwambia wazi. Mama, acha hivi vitu. Acha, acha mama. Omo kunywa hata pombe, acha vitu vya uchawi. Acha utaroga watoto wako. Dada yangu nakupendaka ndio, lakini kama omo kuwe mzinifu, takusaidia uache uzinifu. Lakini ulimwengu ukishaonja ile ulimwengu kuruka usiku na kula nyama za watu nyingine kitu. Haleluya. Hata ukwe rafiki yangu nikishakuona hivi, lakini kwa pastor kuna marafiki wengine tuliachana nao, kumbe walikuwa wachawi, sikuwa najua. Lakini tunakuwa mchungaji na kuona usiku wanataka kunitembelea na wewe, baba ikala mbali na mimi. Haleluya. Tangaze ile message kisiku. Mama Durban ala ni uchawi masiku. Vita inatawala leo. Zambi inatawala Durban leo ni uchawi. Baombaji wote wa kweli watakwambia. Tuko tunaona watu wako nataka posséder kanisa baikamate kwa wachawi. Na bako natafuta sana waombaji. Bawafanye waombaji kwa wachawi. Unajua kwa natafuta sana naye ni nguvu ya kanisa. Ndio natafuta waombaji. Hapa baroki pia wanataka wafanye kwa balozi. Tushahangaika naye maombi hapa. Na lazima tena mama na nilikuwa natafuta mhubiri, nilikuwa natafuta mkutano, mama atakwambia ni wa hii message. Ni message nilikuwa nasema baba, hii mkutano inakuja mtu, nilikuwa natafuta mwenye ya kufundisha kanisa juu ya hii problem. Uchawi kanisani. Nashukuru sana mama alikuwa anasema hapana kusema aseme ukisikia mhubiri anakuambia aseme kwenye piko nguvu za Mungu. Pale mlozi hawezi kuingia, sasa ulikala chini yapitaka mvitu. Kaa chini uende kukaa kufundisha ujue kitu. Là où il y a la présence de Dieu, il n'y a pas la force de Dieu. Anasema toka, toka, toka. Tuache, tuache. Mafundisho ya primaire, ya secondaire, ya nani, ya primary.
Ndio.
Bachawi wapo. Banabaitaka bachawi ya kanisa. Banabaitaka balozi wa kanisa. Balishazoea nyimbo zetu. Balishazoea maombi zetu. Balishazoea kitu tunafanya ibada yetu. Banajua programu zote. Banazoea. Hauwezi kumjua kwa kumzibia juu ya praise and worship. Kwa kusifu tu hamwezi kumzibia. Mimi mnamjua kupitia ufunuo. Mungu anawafunulia sasa, huyu. Mnaimba naye lakini huyu usiku anarukaka, anarukaka. Tunabajua kupitia revelation. Haleluya. Amen. Mungu akubariki, mikale chini, mimi take your seat.